Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin, sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almubarakun, assalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, man sama Ramadhan, atakayefunga mwezi huu mtukufu unaotujia baada ya muda mchache ambao ni mwezi wa Ramadhani. Mtume anasema atakayefunga Ramadhani imanan wahtisaban, kwa imani kabisa na kutarajia malipo kutoka kwa Mola wake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alijiwa na Jibril alayhi salam. Miongoni mwa mambo aloambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na malaku huyu adhimu na mkubwa Jibril alayhi salam, alimwambia ndani ya umma wako kuna watu watakuwa ni wenye kuangamia na kuhasirika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nani hao ya Jibril? Akasema miongoni mwao ni wale ambao man dakhala alayhi Ramadhana min awwalihi ila akhirih, ni yule ambaye atakayekutiwa na mwezi wa Ramadhani tangu siku ya mwanzo mpaka siku ya mwisho, walam yughfaru lahu, na asiwe mwenye kusamehewa. Iyadhan billah. Ndugu zangu katika imani, wenye hikma nao wakasema Ramadhan suqun qama thumma infad, Ramadhani ni gulio linalokuja kwa muda kisha linaondoka zake, na siku zake ni chache zenye kuhesabika, siku 29 au 30. Rabiha fihi man rabih, atapata faida mwenye kupata faida, wa khasira fihi man khasir, na atapata khasara mwenye kuhasarika. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie miongoni mwa wale watakaoifunga Ramadhani imanan wahtisaban, kisha wakafutiwa na kusamehewa madhambi yao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya mwisho ambayo nitamalizia anasema, lau alimtum, mngelikuwa mnajua, ma fi Ramadhan, yalomo ndani ya Ramadhan, bimaana katika neema na fadhail, latamannaitum an yakuna ad-dahra kullah, mngelitamani Ramadhani ikawa dahri nzima, yani mwaka mzima. Kwa hili chache namwomba Allah subhanahu wa ta'ala yathibitishe maneno ya Bwana Mtume katika nyoyo zetu na atujalie daiman lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.